TRC, Shirika la Reli Tanzania, tumejizatiti wewe kukuhudumia, kusafirisha mizigo, kusafirisha abiria na huduma za bandari kavu TRC inakupatia. Wote, wote, pinga uhujumu miundombinu ya reli, wote pamoja, ungana na TRC.
Uhali gani mtazamaji, na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu katika kipindi cha Reli na Matukio, kipindi kinachokupa nafasi ya kufahamu masuala mbalimbali kuhusu shirika la Reli Tanzania TRC, ikiwemo miradi inayosimamiwa na shirika, huduma na matukio mbalimbali. Ninayekukaribisha kwa niaba ya kitengo cha habari na uhusiano cha shirika la Reli Tanzania TRC, jina langu ni Hemed Mohamed. Mpiga picha ni Agustino Bulegea. Katika kipindi cha Reli na Matukio leo hii mtazamaji, tutaangazia mkataba wa manunuzi ya vichwa 17 vya treni za umeme na jozi 10 za treni za umeme. Vile vile mtazamaji, katika kipindi cha leo hii tutaangazia pia usalama wa njia ya reli. Karibu mtazamaji.
Kama mbele ndo maana kuna wachache wasoipenda wanaona gere. Nilishikwa na butwa nikishangaa nilipofika kwenye stand SGR, nilishikwa na butwa nikishangaa nilipofika kwenye stand SGR, nilijua nipo mbele.
Mtazamaji, kipande cha kwanza cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR cha Dar es Salaam mpaka Morogoro kiko mbioni kukamilika. Hivi tunavyozungumza kikiwa kimefikia zaidi ya asilimia 92 ya ujenzi. Kuthibitisha hilo, tarehe 14 mwezi Julai mwaka huu wa 2021, shirika la Reli Tanzania kwa niaba ya serikali lilitiliana saini na kampuni ya Hyundai Rotem ya nchini Korea ya Kusini mkataba wa manunuzi ya vichwa 17 vya treni za umeme na jozi 10 za treni za umeme. Kufuatia mkataba huu wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 295,656,000, kampuni ya Hyundai Rotem itasanifu, kutengeneza na kuleta nchini vichwa na treni hizo za kisasa. Akizungumza mara baada ya kushuhudia kusainiwa kwa mkataba huo makao makuu ya TRC Dar es Salaam, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Dr. Leonard Chamuriho ameeleza kuwa sambamba na vichwa na treni hizo za kisasa, mkataba pia unahusisha vipuli na kifaa cha kufundisha madereva wa treni za umeme. Aidha, ameiagiza TRC kuhakikisha wataalamu wa ndani wa kutosha ili kuendesha treni hizo za kwanza na za aina yake katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati.
Leo hii tumekuja hapa kushuhudia utiaji saini wa mikataba miwili ambayo ya kwanza ni ya treni za umeme ambayo itakuwa ni treni ya abiria. Hizo zitatengenezwa jozi 10 ambazo zinaitwa EMU. Ni jozi 10 ambayo kila jozi itakuwa na mabehewa 8. Kwa hiyo mkataba huo umefungwa, lakini mkataba huo vile vile unaambatana na vipuri vya treni hizo za umeme. Mkataba wa pili ambao tumeshuhudia ni ule ambao utaambatana na vichwa 10 vya umeme ambavyo vitakuja pamoja na vipuri vyake, lakini vile vile itakuja na kitu kinaitwa simulator au kifaa ambacho kitatumika kufundishia madereva wetu wa treni za umeme. Kwa hiyo hii mikataba miwili leo itahakikisha kwamba reli yetu itakapokamilika inapata vifaa vya kutosha vya kufanyia kazi. TRC, hongereni sana. Kitu ambacho tunataka TRC kuhakikisha mnakifanya ni kwamba muhakikishe kwamba tunapata weledi wa kutosha wa hivi vitendea kazi ambavyo tunakwenda kuviagiza, Kwamba vichwa hivi tupate wataalamu wetu wa ndani ambao wataviendesha sawa sawa na tunavyoendesha ndege zetu kwa kutumia wataalamu wa ndani. Hii ni teknolojia mpya ambayo tunaitumia kwa sasa hivi kwamba tutapata treni za umeme za kwanza katika Afrika Mashariki na ya Kati, lakini hii isiwafanye mjione kwamba ni wageni. Hapana, tunataka wafanyakazi wetu wazawa ndio wawe waendeshaji wa treni hizi.
Waziri Chamuriho amesema kuwa treni hizo zitakuwa na uwezo wa kubeba zaidi ya abiria 600 kwa wakati mmoja. Pia ameeleza kuwa majaribio ya treni za kisasa kwa kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro yanategemewa kuanza mwishoni mwa mwaka huu wa 2021.
Uwezo wa treni zetu kwa behewa moja, kwa hii treni za umeme zinachukua abiria takriban 80. Kwa hiyo ukichukua treni ambayo ina mabehewa 8, ni kuzidisha tu 80 mara 8 utapata 8 mara 8 kwa hiyo 640 kwa treni moja. Kwa hiyo kama ni mabasi, angalia hapo itakuwa ni mabasi mangapi. Safari rasmi tutaanza sio kwa mabehewa ambayo tumesaini leo. Safari rasmi tutaanza kwa mabehewa ambayo tunatarajia kuyapata mwezi wa 11 mwaka huu. Kwa hiyo tutafanya majaribio na mwezi wa 12 tunatarajia kuanza safari za kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC Masanja Kungu Kadogosa ameeleza kuwa wakati ujenzi ukielekea ukingoni kwa kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro, zaidi ya wataalamu 200 wazawa wanaendelea kupata mafunzo wakiwemo madereva, lengo likiwa ni kuhakikisha uendeshaji unafanywa na wazawa.
Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Mheshimiwa Waziri nafikiri alidokeza kwamba kila mkataba ambao tumesaini, unajua kuna mkataba mwingine ambao mnaona kwa tulisaini mwaka jana. Kumle ndani kuna component au kuna sehemu ya kufundisha watu ambao kuna ufundishaji ulishaanza tangia mwaka juzi, kwa maana ya kwamba uendeshaji kwa ujumla, kwa sababu tuzungumzie tu kwamba uendeshaji kwa maana ya train tu peke yake. Kuna kufanya maintenance, kuna system, hii train itaendeshwa na umeme, kuna vitu vya signaling, vyote hivi ni vipya kwetu. Kwa hiyo kama ni mafundisho tumeanza muda mrefu sana. Tulikuwa na wenzetu wa Turkish Railway ambao wamefundisha zaidi ya watu 200 mpaka sasa hivi. Na lakini vile tunapotengeneza kwa mfano katika component ya mkataba tulio sign leo, tuna madriver zaidi ya 10 ambao wakati, kwa sababu driver huwezi kufundisha kwa ubaoni, lazima kuna ile ya theory ndiyo ya muda mfupi, lakini lazima uendeshe. Kwa hiyo wenyewe wataenda kule kuendesha, lakini watakapokuja hapa, kwa mfano mkataba ambao wa mwezi wa 11, watakuwepo tena watu wakuja watajifunza kule, lakini watakuwepo tena hapa uangalizi wa watu ambao wanajua kuendesha, wanaendesha nao mpaka kuhakikisha kwamba watu wetu wameweza kusimama. Lengo ni nini? Kama Mheshimiwa Waziri alivyosema ni kwamba sisi approach yetu kwa TRC au kwa serikali sio kuachia wageni waje kuendesha treni hapa. Wanatufundisha, wakishamaliza, kama tutakuwa na mikataba mingine ya kawaida, lakini uendeshaji wa treni utakuwa wa kwetu.
Mtazamaji, kusainiwa kwa mkataba huu ni moja kati ya vielelezo kuwa kazi inaendelea. Jina langu ni Hemed Mohamed, mpiga picha ni Agustino Bulegea. Bado tunaendelea na kipindi cha Reli na Matukio. Tugeukie kwingineko.
Naam, mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, kila kitu kimekaa mahala pake na kiko sawa kabisa, na bila kupoteza muda tunakwenda kuanza kama ambavyo nimekufahamisha. Niko hapa na Injinia Maingu. Injinia, tunaangazia hapa swala zima la usalama, uendeshwaji wa shughuli za reli, na tuko katika stesheni hii ya Kamata. Mambo gani ya kuzingatia hapa pale ambapo tunaanzia safari?
Abiria wetu wanaweza kusafiri, watapata tiketi zao kupitia njia ya mtandao au kuja kukata tiketi kwenye dirisha lililoko stesheni. Kwa mfano kwa hapa Dar es Salaam watapata tiketi zao kupitia stesheni ya Kamata. Watakapopata hiyo tiketi na ikifika ile siku ya kusafiri, sehemu ya kwanza kabisa ya ukaguzi itakuwa ni geti la kwanza, geti kubwa ambalo liko kwenye mlango wa Kamata. Watakaguliwa pale na kupewa utaratibu wa kwenda kukaa kwenye chumba cha kusubiria abiria ambacho kwa lugha ya kigeni tunaita passenger waiting shelter, ambayo iko pembeni tu ya stesheni.
Wakifika pale watakuwa wanapewa utaratibu kupitia vyombo vya kutangaza matangazo ambayo kuna spika kubwa sana na televisheni kubwa. Wataambiwa kwamba treni yao itaondoka saa ngapi na itakuwa imesimama kwenye njia namba ngapi. Pindi treni itakaposimama kabisa kwenye stesheni ndipo atakaporuhusiwa kupita kwenye uzio wa pili kuweza kuingia kwenye treni husika. Katika mageti yaliyoko kwenye uzio wa pili watakutana na wafanyakazi ambao watawaelekeza behewa gani la kuingia na ni kiti gani au chumba gani cha kuweza kuingia kwa ajili ya safari yao.
Sawa. Na injinia, umegusia hapo moja kwa moja, umefika mpaka kwenye hatua ya kupanda treni, lakini kuna mambo bila shaka ninyi kama watendaji kazi hizi kuna mambo ambayo mnafuata kama tahadhari, lakini pia kwa abiria. Ni mambo gani ambayo wakati huo wa kupanda, wakati tunaelekea kupanda treni, abiria anatakiwa kuyatazama kama tahadhari, lakini pia hata watendaji nyie?
Kwanza, abiria anatakiwa kwenye kupanda kwenye treni ni kuhakikisha kwamba treni imesimama kabisa ndipo anapanda, whether awe anapanda kwa ajili ya kuanza safari au anataka kushuka, kwamba safari yake inakuwa imekamilika. Na atakapokuwa anapanda kwenye hiyo treni ahakikishe kwamba anatumia ngazi kwa uangalifu na kwa tahadhari, na anashika ile mishikio ya kupanda kwenye hilo behewa husika. Asipande kama anapanda kwenye ngazi ambazo hazina mishikio ya kukamata vizuri, kwa sababu endapo atakuwa mwangalifu kwenye kupanda anaweza akateleza na kupata madhara ya kuumia.
Sawa sawa. Na tumezungumza tayari hapo tahadhari za kufuata wakati wa kushuka na wakati wa kupanda. Ndani sasa ya treni, abiria tayari nimeshaingia ndani ya treni, kuna mambo mengine ya kufuata kama tahadhari, au nikiwa ndani basi niko salama, nisubiri mpaka pale wakati wa kushuka?
Anapokuwa pale ndani ya treni anatakiwa kufuata maelekezo na maelekezo mbalimbali ambayo yatakuwa yanatolewa aidha na mhudumu wa kwenye ile behewa lake au kupitia vyombo vya matangazo vilivyoko ndani ya mabehewa. Na katika hivyo vyombo hivyo pamoja na taarifa zingine na maelekezo mengine, watakuwa wanaambiwa wamefika kituo gani, na watakuwa wanapewa taarifa kwamba treni sasa imesimama na iko salama kwa aidha abiria kupanda kwenye treni au kushuka kwenye treni.
Mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, ni Injinia Maingu kutoka kitengo cha usalama na ulinzi wa reli cha shirika la Reli Tanzania TRC, na tuko Kamata, Dar es Salaam, mahala ambapo safari za mikoani na zile za mijini zinaanzia kwa kutumia treni zinazoendeshwa na shirika la Reli Tanzania TRC. Kumbuka tunaangazia swala zima la usalama katika uendeshaji wa shughuli za reli. Niko na Injinia Maingu bado. Injinia, tumezungumza hapo usalama wa mazingira, lakini pia abiria wenyewe. Tugeukie sasa eneo lingine. Tunajua abiria hawa wanakuwa na wanaposafiri pengine anaweza akawa na mizigo yake na nini. Namna gani tunahakikisha ulinzi na usalama wa mizigo ya abiria wetu hawa?
Abiria anapokata tiketi, vigezo na masharti vya kuhusu mzigo wake vinakuwa vimeainishwa. Kwenye kila daraja la tiketi anaambiwa kwamba anaweza akapanda na mzigo wa uzito kiasi fulani kwenye daraja fulani. Kwa mfano, kuna daraja ambalo linaruhusu mzigo mpaka kilo 40. Sasa katika ukaguzi wa pili kabla ya kuingia kwenye treni, mizigo yote ambayo itakuwa na uzito nje ya vile vigezo vilivyoainishwa kwenye tiketi zetu, huo mzigo utaenda utapimwa na kile kiasi kilichozidi kitapigiwa mahesabu na yule abiria atatakiwa kulipia kiasi tu kilichozidi, ule uzito uliozidi. Na ule mzigo wake unaweza ukachukuliwa aidha ukawekwa kwenye behewa letu la breki la mizigo au akaelekezwa mule ndani sehemu gani ya kuweza kuweka mzigo wake ili uweze kukaa huo mzigo ukakaa ukiwa uko salama na safari na yenyewe nayo ikawa pia salama.
Na Injinia Maingu, mbali na tahadhari hizo ambazo umepata kutufahamisha hapo, kuna mazingira tofauti tofauti ndani ya behewa la treni. Kwa mfano matumizi ya madirisha na vitu kama hivyo, kuna tahadhari gani ambazo tunatakiwa kuchukua kama abiria?
Abiria anapokuwa kwenye safari anaruhusiwa kufungua na kufunga vioo pale ambapo itahitajika, lakini tunawakumbusha kabisa abiria wetu kwamba uwapo ndani ya treni na treni likiwa linaendelea na safari, usitoe kichwa au sehemu ya mwili nje ya behewa, kwa kuwa treni zetu zinapokuwa safarini zikiwa kwenye kasi, kuna lolote lile unaweza ukakuta nje ya njia zetu za reli Unaweza kukuta labda kuna mti umeota na matawi yako karibu kidogo na njia za reli. Hivyo kwa sababu treni inakuwa iko kwenye mwendo, ukija ukikutana na aidha tawi la mti linaweza likakudhuru. Hivyo tunaruhusu kufungua na kufunga madirisha, lakini haturuhusu watu kutoa mikono au sehemu nyingine ya mwili nje ya dirisha, hasa treni linapokuwa liko safarini.
Naam, asante sana Engineer Maingu. Na mtazamaji, kumbuka tunaangazia hapa swala zima la usalama katika uendeshaji wa shughuli za reli, na ni matumaini yangu ya kwamba umepata mengi mengi mazuri na kwa kina kutoka kwa Engineer Maingu kutoka kitengo cha usalama na ulinzi wa reli cha shirika la reli Tanzania TRC, tukiwa hapa Kamata, Dar es Salaam. Sasa mtazamaji, tumekutaarifu katika taarifa zetu mbalimbali ya kwamba huduma za shirika la reli Tanzania TRC zimeboreshwa sana. Twende tukamsikilize meneja wa huduma kwa wateja. Ana ujumbe mzuri sana wa kukufahamisha kuhusiana na huduma zetu kwa abiria wanaotumia treni zetu.
Nikiwa kama msimamizi wa kitengo cha huduma kwa wateja kutoka Shirika la Reli Tanzania, ninawakaribisha Watanzania wote na watu wote kwa ujumla kwamba tuendelee kutumia huduma za Shirika la Reli. Tumeboresha huduma zetu na sasa hivi tiketi zinapatikana kwa njia ya mtandao, huhitaji tena kufika stesheni kukata tiketi ila siku ya safari. Reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu.
Engineer, tumezungumza kuhusiana na usalama kwa abiria ambao wanasafiri na treni zetu, lakini kuna kundi lingine ambalo linahusika sana na ni wana nafasi muhimu katika kuhakikisha usalama huu wa uendeshaji wa shughuli za reli, nazo ni jamii ambazo zinaishi kando kando mwa reli hii. Sijui wao tunawatazama namna gani katika kuhakikisha usalama huu.
Kama tunavyofahamu, mtandao wa reli umetapakaa sehemu kubwa sana, kuanzia hapa Dar es Salaam kuelekea kaskazini, mikoa ya kati na mikoa ya magharibi. Sasa huu mtandao wa reli huko unakopita umezungukwa na jamii ambazo zinajishughulisha na shughuli mbalimbali za kimaisha kama vile ufugaji, kilimo na biashara mbalimbali. Sasa kwa zile jamii ambazo kwa mfano jamii ya wafugaji, jamii ya wafugaji wanatakiwa wakiwa wanafanya machungo yao, machungo ya mifugo, wanatakiwa wachunge si ndani ya miliki za reli, kwa kuwa wanapokuwa wanapitisha mifugo yao hasa kwenye matuta ya reli, wanasababisha lile tuta linakuwa dhaifu, hivyo mtandao wa reli na wenyewe nao unakuwa ni dhaifu. Hivyo wanatakiwa wanapokuwa wanafanya machungo ya mifugo yao yawe nje ya miliki za reli, ambayo ni mita 30 kutoka ukingo wa reli kwa maeneo ambayo yako nje ya halmashauri, na kwa maeneo ambayo yako ndani ya halmashauri miliki zetu ni angalau mita 15 kutoka kwenye kingo za reli. Na hii mifugo inaweza ikawa inataka kutoka upande mmoja wa reli kwenda upande mwingine wa pili wa reli. Tunawaomba na kuwakumbusha ndugu zetu wafugaji kwamba wavushe mifugo yao sehemu ambazo wanatakiwa kuvusha tu, ambazo ni sehemu ambazo ni maalum kama zimewekwa kama level crossing au imewekwa kabisa alama kwamba hapa ni sehemu sahihi ya kuvusha mifugo. Wanapovusha sehemu tofauti na ile sehemu ambayo tumeiweka ya kuvusha mifugo, hii inasababisha kokoto zinasambaa, tuta linakuwa dhaifu, na hivyo inakuwa ni sehemu ambayo inakuwa ni sehemu ambayo inakuwa ni hatarishi kwa kuweza kupitisha treni zetu. Vivyo hivyo kwa wanajamii ambao wanajihusisha na kilimo. Kilimo kinaathiri sana miundombinu ya reli, hasa kinapofanyika ndani ya maeneo ya miliki za reli. Sote tunajua kwamba kilimo kinahusisha pia kuleta maji kwa ajili ya kukuza ile mimea. Sasa yale maji yanapokuwa yako karibu na tuta la reli, yanafanya pia tuta linakuwa liko dhaifu. Hivyo tunawaomba na kuwakumbusha walioko kwenye jamii za kilimo kuhakikisha kwamba wanafanya shughuli zao za kilimo nje ya maeneo ya miliki ya reli.
Jamii hizi ambazo zinaishi kando kando ya reli, wao wana uwezo mkubwa sana wa kuona kila ambacho kinaendelea kwenye njia. Sijui kuna namna gani ambayo jamii hii inaweza ikashirikishwa kuhakikisha kwamba kama kuna chochote kinatokea kama tahadhari, basi taarifa zinafika mahali husika.
Asante ndugu mtangazaji, kwa kuwa reli hii ni kwa ajili ya tija na faida ya nchi yetu pamoja na nchi majirani. Sisi wote tuna jukumu la kutunza na kuhakikisha miundombinu hii iko salama. Hivyo mwanajamii yoyote yule, mtu yoyote yule Akiona kuna mapungufu yoyote ile kwenye njia za reli, awasiliane na stesheni iliyoko karibu au ofisi yoyote ya serikali iliyoko karibu yake ili changamoto hiyo iliyojitokeza au tatizo hilo lililojitokeza liweze kushughulikiwa. Na ofisi ya serikali tukimaanisha kuanzia ofisi ya kijiji, kwa mtendaji wa kijiji, balozi wa mtaa, kituo cha polisi au stesheni iliyoko karibu. Nasi baada ya kupata taarifa hizo tutazishughulikia kuhakikisha kwamba usafiri huu unakuwa ni salama na unaweza kuleta tija kwa jamii yote ya Tanzania na nchi za jirani.
Sawa, injinia, ili kuhakikisha kwamba hao watu wanakuwa tayari kutoa hizi taarifa, ni muhimu sana kujenga mazingira ambayo yatawafanya hawa watu kuona kwamba miundombinu hii ni ya kwao. Sijui kama kitengo kuna namna gani ambayo mnafanya ama shughuli zipi ambazo mnafanya kuhakikisha kwamba kunajengwa huo ile hali ya kwamba watu kuamini kwamba hii miundombinu ni ya kwao, kwa maana ya shirika, sijui namna gani inatengeneza muunganiko huu kati ya shirika na jamii kuhakikisha kwamba taarifa kama hizo zinatolewa.
Sisi kama shirika la reli kupitia kitengo cha usalama na ulinzi wa reli, tukishirikiana na mawasiliano kwa umma na kurugenzi zingine zote ambazo zinajihusisha na uendeshaji wa shughuli za reli, tumekuwa tukiandaa programu mbalimbali za kuongeza uwezo kwa jamii zote zinazoishi pembezoni mwa reli kuhusu usalama wa reli. Tumekuwa tukifuata jamii za wafugaji, jamii za wakulima, hata shule zilizoko pembezoni mwa reli, tukiwaelezea umuhimu wa usalama na ni vitu gani vya kufanya iwapo wakikutana na changamoto zozote kwenye usafiri, na vitu gani vya hatua gani za kufuata ili kuweza kuhakikisha taarifa inatufikia kwa ajili ya kurekebisha. Na kampeni hizo tumezifanya kwa manufaa makubwa sana, na tumepata mwitikio mkubwa na mwitikio mzuri hasa tunapokuwa tunafanya kampeni kama hizi. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kukumbusha jamii zote zile tunazozihudumia na wale wateja wetu tarajiwa na wale wote ambao wamekuwa ni abiria wetu na wateja wetu kwamba reli hii ni yetu, tuitunze, tuithamini, kwani ina manufaa na tija kubwa sana katika maisha yetu ya kila siku.
Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio ni Injinia Maingu. Mara hii tulikuwa tukiangazia hapa eneo zima la jamii zile ambazo zinaishi kando kando mwa njia za reli, na injinia amezungumza hapo kama ambavyo umemsikia namna gani shughuli za kiuchumi zikiwemo kilimo na nyinginezo zinaweza kufanyika, lakini pia kwa kuzingatia usalama wa miundombinu hii kwa ustawi wa uchumi wa taifa. Bado tunaendelea na kipindi cha Reli na Matukio. Jina langu ni Hemed Mohamed, mpiga picha ni Agustino Bulegea. Bado hatujamaliza, tutatoka hapa Kamata na tutaelekea eneo lingine tukiangazia usalama na tahadhari katika maeneo mengine ya reli. Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, kama ambavyo nimekufahamisha hapo awali, leo katika kipindi chetu tutakuwa tukiangazia usalama wa uendeshaji wa shughuli za reli, tukiangazia usalama wa treni zenyewe, watumiaji kwa maana ya abiria, pamoja na watumiaji wa njia zingine za usafiri ambazo zinakutana na reli. Na kama ambavyo nilikufahamisha hapo awali, mtazamaji, niko na Engineer Chisondi Maingu kutoka kitengo cha usalama na ulinzi wa reli, shirika la reli Tanzania TRC. Na hapa tulipo mtazamaji ni eneo la Banana wilayani Ilala jijini Dar es Salaam, ambapo ni moja kati ya maeneo ambayo barabara inakutana na reli, kwa maana ya reli inakatiza barabara, ikiwakilisha maeneo mengi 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 nchi katika mtandao wa reli nchi nzima ambapo barabara inakutana na reli. Engineer, kwa faida ya mtazamaji, katika maeneo kama haya kitaalamu mnaita level crossing, ni tahadhari zipi mtumiaji mwingine wa barabara anatakiwa kufuata?
Watumiaji wengine wote wa miundombinu, hasa miundombinu ya barabara, maeneo haya makutano, wanatakiwa wachukue tahadhari ya kwamba wasimame angalau mita 5 kutoka ukingo wa reli na waangalie pande zote za reli, upande wa kulia na upande wa kushoto, kuona kama kuna treni inakuja inapita, whether inasukumwa au inakuja kwa kichwa cha treni kikiwa kimetangulia mbele. Iwapo wakiona kwamba hakuna treni yoyote inayovuka, basi wavuke kwenye hayo makutano ya barabara na reli kwa muda usiozidi sekunde 3. Na ndugu mtangazaji na ndugu wananchi wenzangu, ikitokea unafika kwenye makutano ya reli na barabara kama hapa tunavyoonyesha, na ukakuta kuna mwongozaji wa hayo magari, Tafadhali naomba ufuate maelekezo kama unavyoonyeshwa na mshika kibendera au mwongozaji hayo magari, kwa kuwa yeye atakuwa na taarifa kwamba hiyo treni inapita saa ngapi na itakuwa ni treni ndefu kiasi gani. Watu hao wanaweza wakawa aidha ni mfanyakazi wa shirika la reli au mwakilishi kutoka jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani.
Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio ni Engineer Chisondi Maingu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, kitengo cha ulinzi na usalama wa reli. Kubwa zaidi tulikuwa tukiangazia hapa eneo la Banana, ikiwa kama mfano wa maeneo ambayo kuna makutano ya reli na barabara katika mtandao mzima wa reli hapa nchini Tanzania. Jina langu ni Hemed Mohamed na mpiga picha ni Agustino Bulegea. Bado tunaendelea kuangazia swala zima la usalama katika uendeshaji wa shughuli za reli. Reli na Matukio bado inaendelea, mtazamaji. Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, tumerejea tena mara baada ya kutazama eneo hilo la makutano ya reli na barabara, na injinia amezungumza vizuri sana kuhusiana na tahadhari za kufuata kwa watumiaji wa vyombo vingine vya usafiri kama vile magari na watu wengine ambao wanakuwa katika maeneo kama hayo. Sasa mara baada ya kurejea hapa Kamata, twende sasa mtazamaji, twende tukawasikilize watumiaji wa huduma zetu. Wao wanaelewa nini juu ya swala zima la usalama katika matumizi ya huduma zetu hizi za treni za mijini, lakini hata treni zile za mikoani. Lakini pia tutakwenda kuwasikiliza namna gani huduma hizi zimekuwa zikiwasaidia katika shughuli zao za kila siku.
Usalama kujihadhari wewe mwenyewe tu, kwa sababu reli treni inapokuja ukisikia honi tu wewe tahadhari, kaa pembeni, sio mtu mpaka kushtue wewe, kwa sababu hilo halifungi breki. Na hata ndio maana unaona hata magari yanagongwa. Kwa hiyo usalama sana tuangalie kwenye reli.
Tahadhari ninayofahamu mimi ni kuwa makini wakati wa kupanda. Naweza nikasubiri watu wakapanda, afu nikapanda watu wameshagombea, ila ni kila mmoja kufata utaratibu wa kupanda.
Swala la usalama katika uendeshaji wa reli sio kwenye reli tu, sehemu yote usalama ni swala la msingi na kipaumbele cha kuleta amani na maendeleo ya Tanzania.
Epuka foleni, panda treni. Oyo!
Mara baada ya kutazama hayo yote, labda una wito gani kwa Watanzania lakini pia watazamaji wa kipindi chetu cha Reli na Matukio?
Wito wetu kwa jamii inayozunguka, jamii inayoishi kando kando mwa reli ni kwamba tuitunze reli yetu, tuilinde reli yetu. Iwapo imetokea matatizo yoyote kama vile matatizo ya mafuriko au hujuma mbalimbali kama vile kufungua reli au kutegesha vitu kwenye miundombinu au mtandao wa reli, tafadhali tunawaomba mtoe taarifa katika stesheni iliyoko karibu au kituo chochote cha polisi kilichoko karibu au kwa kupitia namba ambayo unaiona hapa chini. Tutapokea hizo taarifa na tutazifanyia kazi. Na pia tungetoa wito wetu pia kwa watumiaji wengine wa miundombinu, hasa miundombinu ya barabara, watumiaji wa vyombo vya usafiri mbalimbali kama vile magari, pikipiki, baiskeli, bajaji au waenda kwa miguu. Ninawasisitiza na kuwakumbusha kabisa ndugu zangu, tuzingatie alama na sheria za barabarani ili kuweza kujiepusha na ajali ambazo zinaweza zikaepukika. Pia tunatoa rai kwa abiria wetu ambao wanatumia usafiri wetu kwa treni za ndani ya jiji la Dar es Salaam na zile ambazo zinatoka kwenda mikoa ya jirani na mikoa ya kaskazini na magharibi na wale wanaokuwa wanarudi, kuzingatia maelekezo kama wanavyopewa katika vipaza sauti vilivyoko stesheni na kama maelekezo wanavyopewa ndani ya treni na wahudumu wa treni, kwani kupitia maelekezo hayo ndivyo wanaweza wakasafiri salama na kufika salama kuendelea na shughuli zao.
Naam, asante sana Engineer Chisondi Maingu kutoka kitengo cha usalama na ulinzi wa reli cha shirika la Reli Tanzania TRC. Na ni matumaini yetu ya kwamba mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio umepata mambo mengi sana. Kikubwa ni namna ambavyo wewe mtazamaji Mtanzania ambavyo unaweza kushiriki kuhakikisha kwamba taarifa zozote zile za tahadhari zinafika kwa shirika la Reli Tanzania TRC ili kuhakikisha miundombinu hii ya reli inakuwa salama wakati wote kwa faida ya mimi, wewe na Watanzania wote kwa ujumla, na hatimaye kulifikisha mbele gurudumu la maendeleo ya taifa letu.
Kumbuka mtazamaji, tulikuwa hapa stesheni ya Kamata jijini Dar es Salaam ambako zinaanzia safari za kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea mikoa ya magharibi, lakini hata kaskazini mwa Tanzania. Lakini pia vile vile safari ya treni za mijini ikiwemo treni hii hapa unayotazama, treni kutokea hapa katikati mwa jiji kuelekea Pugu na hata inayoelekea Ubungo hapa hapa jijini Dar es Salaam. Hapa tulikuwa tukitazama swala zima la usalama wa shughuli za uendeshaji wa reli. Tulikuwa na Engineer Chisondi Maingu kutoka kitengo cha usalama na ulinzi wa reli cha shirika la reli Tanzania TRC. Lakini pia kuna mtu mmoja wa muhimu sana leo hii kufanikisha kipindi hiki. Karibu sana mzee. Pilot huyu, Fundikira, dereva ambaye amehakikisha kwamba tunafikia maeneo yote ambayo tulihitaji kufika ili kuhakikisha tunakuletea hiki ambacho umekitazama mtazamaji. Mzee, unamwambia nini mtazamaji?
Namwambia wananchi walitumie shirika la reli vizuri, kwani reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu ziendelee.
Maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee. Asante sana mzee, tunashukuru sana kwa huduma yako. Asante.
Katika Reli na Matukio leo hii mtazamaji, tulikuwa tukiangazia mkataba wa manunuzi ya vichwa 17 vya treni za umeme na jozi 10 za treni za umeme. Vile vile mtazamaji, kipindi cha leo hii pia kilimulika usalama wa njia ya reli. Reli na Matukio haina la ziada leo hii.
Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Kwa niaba ya kitengo cha habari na uhusiano cha shirika la Reli Tanzania tuseme asante na kwaheri kwa sasa. Zege halilali, kazi inaendelea.